La makabidhiano ya boti za doria za forodha ambazo zimesanifiwa na kujengwa na kampuni ya Amikan Ventures Limited ya nchini Dubai. Boti hizi ambazo tumezipokea rasmi leo zitafanya kazi ya doria katika maeneo ya kimkakati ikiwemo pwani ya Tanzania kwa ajili ya kupambana na vitendo vya magendo ambavyo vinahatarisha sana mipango ya TRA na nchi kwa ujumla katika eneo la ukusanyaji wa mapato ya nchi na kutishia usalama pamoja na afya za wananchi wetu. Nina matumaini makubwa sana kwamba boti hizi zitaleta chachu katika mapambano ya kuzuia uingizaji wa bidhaa bandia na za magendo katika nchi yetu. Waingizaji wa bidhaa kwa njia ya magendo wamekuwa wakitumia mwanya wa urefu wa mpaka wa pwani ya bahari ya Hindi kwa kuingiza bidhaa bandia ikijumuisha dawa, vyakula, mavazi, viatu, vifaa vya elektroniki na vinywaji hususan pombe. Bidhaa hizi zinaathiri uchumi wa nchi kwa kuikosesha serikali mapato, kukwamisha ukuaji wa viwanda vya ndani, lakini pia na changamoto kwenye ufanyaji wa biashara halali. Lakini vile vile wanaathiri sana afya na usalama wa watumiaji wa bidhaa hizo. Kutokana na changamoto hizi, mamlaka iliazimia kuongeza nguvu katika eneo la doria, hususan kwa mwambao wa pwani na mengineyo nchini. Hivyo tumeongeza boti hizi tatu na kwa leo tunakabidhiwa hizi mbili. Boti hizi tatu kwa pamoja zimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.5 ambayo kwa kweli tunakushukuru sana ndugu yetu. Ndugu zangu, leo sio siku ya kuzungumza mengi. Naamini baada ya kuzipokea tu boti hizi zitaanza kufanya kazi mara moja, kutoa huduma ambayo itasikika kwa wale wanaofanya biashara za magendo, ili wafahamu kuwa muda sasa umefika wa kufanya kazi nyingine, na pia kwa wale wanaopambana na magendo ambao ni watumishi wetu wamepata nyenzo sahihi za kukabiliana na wafanya magendo hao. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda nitoe rai na maelekezo kama ifuatavyo. Kwanza, naiagiza idara ya forodha kuchukua hatua madhubuti katika usimamizi na utumiaji wa vitendea kazi hivi, ikiwa ni pamoja na kuvilinda, kuvitunza ili vifanye kazi iliyokusudiwa kwa usahihi. Pili, kushirikiana na idara na taasisi zingine za serikali katika kupambana na biashara ya magendo na uingizwaji wa bidhaa bandia. Tatu, kuwa na moyo wa kutunza mali za serikali kwa matumizi endelevu. Lakini pia kwa jamii ya Watanzania, naomba kuepukana na vitendo vya biashara za magendo na uingizaji wa bidhaa bandia, kwani licha ya bidhaa hizo kuathiri uchumi, bidhaa hizo zinakuwa na athari kwa watumiaji na hivyo Watanzania wenzetu wanaathirika. Lakini pia tutumie njia halali za kupitisha bidhaa ikiwa ni pamoja na matumizi ya bandari zinazotambuliwa kisheria, vituo vya forodha mipakani pamoja na viwanja vya ndege. Lakini tuombe wananchi wetu kutoa taarifa ya uwepo wa vitendo vya uvunjifu wa sheria kwa wapitishaji wa bidhaa katika njia zisizo rasmi, njia za panya. Lakini tuendelee kushirikiana na serikali katika kupambana na ukwepaji wa kodi. Hatua hiyo itawezesha serikali kupata mapato, hivyo kuendelea kutoa huduma bora kwa jamii yetu ya Watanzania.